Ni ya kwamba kupitia kwa mafundisho yao na chakula ambao wameniwachia kulisha hawa ng'ombe, maziwa yao watapata kuliko vile mama anatoa. Wale mama yao anatoa up to 20 liters. So I'm expecting Up to 20 liters kwa siku.
Up to 20 liters.
Mama ya hawa wako huko wawili.
Kila mara wakulima duniani hutumia juani ili kutunza mimea zao kwa bidii na matumaini ya kupata mazao bora ili kufanikisha hoja ya kulia kivulini.
Life and the farm is really producing and the animals working. The forage where we advised at the first time, it's also working very well. I really appreciate this family and I think it is an exemplary for the community here to come and learn.
Wakazi wa mkoa wa Magharibi hawajaachwa nyuma katika kuongeza kipato shambani. Licha ya wakazi hao kutia bidii za mchwa, juhudi zao zimekuwa zikikumbwa na changamoto tele, jambo lililopelekea ujio wa shirika la Ripple Effect kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu kuanzisha mchakato wa kuwakwamua wakulima hawa.
Tunashukuru tu sana hii mradi wa Grass to Cash imekuwa ya manufaa kwetu sana, na trainings pia wametusaidia sana, na pia hii mradi imetufanya sisi kama jamii kuunganika na hata wale extension officers. Maana
Yes, this is Silas Wekesa, Ripple Effect Grass to Cash Project Coordinator. Here I am with one of my farmer, Biliha Mkoya, one of the farm that has really attracted people because of this Panicum Mombasa. In the whole project where we are working with this Grass to Cash project.
Kwa zaidi ya miaka 3, shirika la Ripple Effect lilianzisha mradi wa ukuzaji wa nyasi almaarufu Grass to Cash.
My names are Isaac Ogutu. I work for Ripple Effect Kenya. I am the Sustainable Agriculture Officer supporting Grass to Cash project. This project started by us doing trials to be able to see which grasses perform better in our region. We had 11 types of grasses, and out of 11 types of grasses, we chose a few that were outstanding.
Shirika la Ripple Effect limefanya kazi na takriban wakulima 15,000 kutoka maeneo bunge tano kaunti ya Kakamega, ikiwemo eneo bunge la Mumias Mashariki, Mumias Magharibi, Matungu, Lurambi na Lugari. Wakulima hao wakielezea changamoto walizokuwa wakipitia kabla ya ujio wa Ripple Effect.
Ambayo crude protein yake iko juu. Unapolisha ng'ombe maziwa inaongezeka. Wakaniambia tena ukitaka maziwa iongezeke, hii ng'ombe lazima utaongeza na vyakula vingine kupitia kwa Ripple. Hata wakaniambia peana chumvi kwa ng'ombe, sikuwa naipatia. Yeah. Sasa maziwa ilikuwa chini.
Alafu tena Napier grass ilikuwa tu, kumbe iko particular ile ambayo inaweza ongeza ile iko na protein ndio hiyo, na ingine tulikuwa tukipanda tu bila kujua, lakini kupitia kwa hawa tukajua kumbe iko ile ambao inahitaji ng'ombe ili aongeze maziwa.
Naitwa super. Ikanifundisha ya kwamba nyasi unaweza lisha ng'ombe upate maziwa uuze, hata upate mbolea kutoka kwa cow dung, na still unaweza panda hiyo nyasi na uweke hay na ufanye namna gani uuzie wakulima ambayo hawana. Kwa hivyo nilijisikia nitapanda mahali pakubwa, sababu ng'ombe hata ikiwa chache.
Shukuru sana hili shirika. Wakati lilinipa mafunzo, nilirudi kwangu kwa boma ambapo ni hapa Lugari sub county, Chekalini ward, kwa shamba langu. Mimi mwenyewe nikaingia ndani nikaanza shughuli ya ukulima. Nilikuwa na ng'ombe, lakini kulisha ng'ombe wako wanapata chakula cha kutosha kwa ajili ya nyasi.
Shirika la Ripple Effect lilianza kampeni hii kwa kuandaa mafunzo kwa wakulima. Ili kufanikisha mafunzo mema, shirika hili lilitumia vikundi vya wakulima kuwafikia wakulima nyanjani. Baada ya hapo, wakulima hao walielekea kuwafunza wenzao, mafunzo yakiwa kuhusu upanzi wa aina tofauti za nyasi pamoja na ukulima wa mazao mbalimbali.
Ronga kwa sababu ya training. Hata mradi ukienda kikundi tumefundishwa at least leadership qualities na roles za members. At least member akikuja kwa kikundi anajua role yake ni gani, amekuja nini. Hiyo inafanya hata conflict kwa vikundi haziko. Belea kwa maboma na kwa mashamba Wakitupa guidance on what to do. Hiyo imetusaidia sana kama wakulima, at least hata wa mradi ukiisha wametuacha tukiwa mahali.
Baada ya mafunzo, wakulima hao walipewa mbegu ya nyasi bila malipo ili waanze upanzi. Upanzi huu ulifanikishwa kwa kuangaliwa kwa karibu na waelekezi kutoka Ripple Effect. Waelekezi kutoka kwa makundi ya wakulima pia walitumika katika mafunzo hayo. Kiini cha mafunzo haya kikiwa ni kuwasaidia wakulima kuweza kujisimamia kwa upanzi wa nyasi.
Waka demonstrate by giving us free seeds. Na sisi pia nasi wale tulitengenezewa seed bed tukaanza kusambaza kwa wakulima wenzetu. Kwanza tulianza na group members kwa sababu tulikuwa tunapanda kama group. Alafu baadaye tukaanza kusambaza kwa majirani na other groups ambazo hazikufaulu kuingia kwa mradi.
Lakini before wapande lazima tuwapee mbinu ya kuhakikisha kwamba wanalinda vizuri hizi mimea na siwapee mapato. Tunawafundisha vikundi na wana kupitia kwa vikundi na kushirikiana na hao maofisa on the ground tunawasaidia. So wakulima wengi wako kwa vikundi na tunafundisha vikundi, hata mbegu tunapeana vikundi, na kutokana kwa vikundi wanapeana members wa vikundi.
Shukuru kwamba katika hali hiyo farmers wetu wengi wamepass the knowledge to other farmers. Ukitembea eneo hili utapata kwamba kila mtu at least ana mboga ambazo zinasaidia jamii yake.
Kazi iko highly palatable. Na maanisha nini? Inapendwa ama ni tamu sana kwa wanyama wetu. Wakati unapeana kwa ng'ombe ama mifuko, hawaletangi maringo ya kukula. Haina ile harufu ambayo inafanya watoroke ama wasipende chakula. Wanaipenda sana kwa sababu ni tamu. Moment una harvest, so harvest leo, kufikia kesho utapata imesha shoot. Sawa sawa. That is why wakulima wanaipenda kwa sababu gani? Ya kumea haraka ama kukua haraka. Ukiharvest at the right time, pengine utapata hiyo 13 ama 12%. Na ukiharvest at early stage, pengine ndio itakuwa hiyo 14%. Lakini ujue biomass yake itakuwa imefanya nini? Imepungua. So ukisha harvest hii nyasi, unaweza feed ng'ombe direct ikiwa mbichi hivi, unakata, unaiwilt tu kidogo, yani ipoteza tu maji kidogo, una chop, una feed ng'ombe. Ama ukate hii nyasi ukaushe, uweke kwa store, utumie wakati wa kiangazi ama wakati watu watakuwa wamelima mashamba, pengine huna mahali pa kulisha, unatoa tu kwa store kidogo na una feed ng'ombe.
The seed rate of this grass is about 4 to 5 kilos of seed per hectare of land. So this is one of the tropical grasses that we encourage farmers who are having challenges with little rain can plant this grass so that they can be able to have forage, especially during the dry periods of the year.
Kabla ya ujio wa Ripple Effect, wakulima walikuwa wanafanya mambo kwa hali ya kawaida tu, hawakujua nyasi zipi za kuwalisha ng'ombe wao na kama zingekuwa na manufaa yoyote kwa kuongeza mapato. Licha ya hao kuwa na mifugo ambao hawakuwa wanaleta faida yoyote, uzalishaji wa mimea nyingine shambani pia ulikuwa changamoto, kwani mashamba yao hayakuwa na rutuba ya kutosha. Maureen Khaugwe Tete, mmoja wa wakulima wa ng'ombe kutoka eneo bunge la Likuyani, anasema alikumbwa na changamoto ya kujua mbinu ya kulisha ng'ombe wake ili wampe faida. Kupitia kwa kikundi chao cha Soi, Maureen anaeleza jinsi alivyofaidika na mafunzo na mbegu ya nyasi aina 4 kisha akagawanya na wakulima wenzake. Kutoka wakati huo, shirika la Ripple Effect limeweza kuwasaidia pakubwa.
Maureen Khaugwe Wetete ni mkulima, niko Likuyani sub county katika kaunti ya Kakamega. Mimi ni mkulima, nashughulika na ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, niko na ndizi, mboga, mahindi na maharagwe. Hizo ndio chains zile nashughulika nazo. Na kwa ukulima, kama mkulima wa kawaida, kuna challenges. Na ukiwa mkulima wa ng'ombe, challenge ya kwanza inakuanga ujue vile utalisha ng'ombe wako ili azidi kuwa na faida kwako. Sasa wakati shirika la Ripple Effect lilikuja Likuyani kuanza kufanya kazi na wakulima, mimi nilikuwa niko mwanachama wa Chama kinaitwa Soy Focal Area Development Committee ambacho ni Soy FADAC kwa ufupi. Hiyo chama yetu ilibahatika kufanya kazi na shirika la Ripple Effect. Hapo ndio nilifaulu kuingia kwa mradi. Na mradi nimefaidika na mafundisho kwa sababu ametufundisha jinsi ya kuendesha hata vikundi zetu, how to make our group successful. Na cha mno sana tulipata support ya mbegu ya hybrid seeds ya fodder.
Kutokana na matokeo mazuri waliopata baada ya mafunzo na upanzi, Maureen na wenzake waliweza kunufaika na nyasi ambazo wanataja kwamba haziathiriwi na magonjwa wala ukame. Nyasi hizo zimewezesha kuvuna mara 4 kwa mwaka na kufanya rahisi kwa wakulima hao kuwa na chakula cha kulisha ng'ombe wao kwa mwaka mzima.
Juu zilikuwa fodder mgeni ambazo hatukujua sana, lakini waliweza apart from kutupa mbegu, walitusupport na trainings na guidance mpaka tukaweza kuestablish those fodder crop for our animals. Na hii nyasi imekuwa na manufaa kubwa kwetu kwa sababu kitu ya kwanza iko resistant kwa magonjwa. Inakuwa easier for a farmer once established, haishikwi na magonjwa, iko resistant to drought ambayo ni changamoto kubwa. Drought yani ukame. Hata wakati wa ukame nyasi huwa inabaki ikiwa green na inaendelea kugrow haraka wakati ume harvest, umekata.
20 ambazo zinataga mayai. Na nshukuru sana, Ripple Effect imefanya kazi sio kwangu tu peke yangu, bali imefanya kwa wakulima wa Muranda Cooperative, na pia nao hao wakulima wa Muranda Cooperative wameanza kupass on gift kwa wale wakulima wengine ambao hawajajiunga.
Wakulima hawakuwa wanajihusisha na ukulima wa nyasi tu. Shirika la Ripple Effect liliweza kuwasaidia wakulima kufanya ukulima wa kuku, mboga za kienyeji, ndizi, mihogo miongoni mwa mimea mingine. Shirika hilo pia lilichukua jukumu la kuwafunza wakulima jinsi ya kuishi kwa umoja kama familia. Stahili na kupelekea hasara shambani. Ujio wa Ripple Effect umetajwa kuwa na faida kubwa kwa wakulima waliotangamana nao. Hata kama mradi huu umekamilika, shughuli zao katika kaunti ya Kakamega zimezaa matunda, kwani wakulima wengi sasa wana uwezo wa kujisimamia na kujinufaisha kutokana na kilimo chao. Chochote kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Shirika la Ripple Effect kwa zaidi ya miaka 3 sasa limekuwa linabadilisha maisha ya wakulima katika mkoa wa Magharibi, huku zaidi ya wakulima 15,000 wakifikiwa. Wakulima hao wamevuna pakubwa kutokana na ujio wa shirika hili, huku wakitarajia kuendeleza kutumia ujuzi waliofunzwa kujinufaisha kimaisha. Kuanzia sasa, ukulima hautakuwa ukulima tu, bali ukulima bora. Haya yote yakifanikishwa na mradi wa Grass to Cash kwa hisani ya Ripple Effect.
Shukuru saa hii kwa sababu hata furaha iko kwa nyumba, maana unabaki na change.
Jina langu ni Tim Mnoko.